Maua Sama, yani she's my sister like my mother's daughter, you understand me?
Mm.
Yani ni dada yangu, ni rafiki yangu, unaelewa? Unajua ukiwa na rafiki ambaye mnakaa mnaongea vitu vingi tofauti tofauti, mnataniana, you understand me?
Mm.
Ni Maua kwa sababu mi personally nilikuwa nampenda sana Maua anavyoimba.
Mm.
Nikasema mwanamke siku nitakuja nitafanya naye kazi. Na kweli Mungu akaniletea Maua kwenye njia yangu.
Mm. Ukapita naye.
Tukaanza kufanya kazi, kupita naye vipi? Tukaanza kufanya naye kazi.
Ndo hivyo yani kufanya naye kazi eh.
Tukaanza kufanya naye kazi. Sasa mkutana naye Maua, maskini Mungu, yani alikuwa THT, sio?
Mm.
Anafanya kazi na kina Imaze Boy na vitu kama hivyo.
Back then alikuwa na mdate pia Ima the Boy.
Yes, I heard that.
Mm.
Kwa hiyo nilipokutana naye alishaharibu hiyo chemistry na watu wake ambao kufanya nao kazi. Kwa hiyo nikutana naye kama yuko
Lakini pia uimbaji wake na wao ulikuwa tofauti.
ndio.
Ukamleta kwenye ulimwengu wa muziki sasa.
Sasa nilipokutana naye kwa mara ya kwanza, mimi napenda anavyoimba. Kwa hiyo nilikutana naye kwa mara ya kwanza natengeneza naye nyimbo, akaniambia ukweli kwamba you know what?
Kama huwa anaimba. Tena tutacheza nyimbo yake Far Away akiwa na Young Lunya. Ukikosea tu jina kulitaja.
Kabisa.
Young nani?
Young Lunya.
Lunya. Niliona ile clip ya Chidi.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nikutana naye mara ya kwanza, nafanya kazi, akaniambia ukweli, baba, mimi kuna watu nishazoea kufanya nao kazi akina Ima the Boy.
Mm.
Unaelewa vizuri. Na ndio watu ambao nilikuwa na chemistry nao. Sasa siamini kwenye producer wengine, kazi kuamini kwenye producer wengine. Mimi nikamwambia eka imani, Mungu atatujalia, tuendelee kutengeneza kazi zetu, tutatengeneza kazi kubwa na tutapata mafanikio, tufanye kazi.
Mm. Mm.
Akaniamini. Kwa kabla ya hapo ikabidi kwanza nitengeneze chemistry kama rafiki yangu ili aweze kuwa comfortable kufanya kazi na mimi.
Kabisa.
Kwa akawa rafiki yangu wa karibu, tunatengeneza kazi na vitu kama hivyo. Hatujawahi kuwa wapenzi wala sijawahi kufikiria kama nitakuja kumdate hata siku moja. Ndio maana yeye mahusiano yangu yupo, anakuja anaongea na Irene na mimi naenda kwenye mahusiano yake kwa mwanaume wake hivyo hivyo.
Mm. Mark.
Yani sitaki kuongea vitu sana vya watu, you understand me?
Sasa kwa nini umecheka? Si mmemwona kacheka?
Sitaki kuongea vitu vya watu.
Mimi nimetaja jina tu Mark.
Sasa ukitaja majina utagombanisha watu. Pengine labda akikuwa Mark utajuaje?
We kwenda we usituchoshe.
So point yangu ni kwamba yani ni rafiki yangu, mama yake Maua ananijua, baba yake Maua ananijua, na wale ni kama wazazi wangu pia.
Sikiliza, wote tunajuana.
Kwa hakuna mapenzi, hakujawahi kuwa na mapenzi mimi na Maua Sama.
Yes, nakumbuka hata kipindi kile anapata matatizo wote tulikuwa tunaenda tunamwangalia Central nini matatizo mama yupo.
Unaelewa, unaelewa. Kwa sababu ndo msanii wangu alikuwa, umeona bwana.
Eh. Ride or die wako yule. Umepambana sana kwa ajili ya Maua Sama.
Kabisa, kabisa.
Lovey dovey.